Lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba klabu yetu ya Young Africans bado inaendelea kuwa unbeaten, kwamba hatujafungwa tangu tumeanza ligi kuu, na gap na mtu anayetufuata bado inaendelea kubaki lile lile. Tumetoka sare na anayetufuatia kwa gap limeendelea kubaki pale pale. Cha msingi ni kwamba tuendelee kushinda mechi zetu, na kama tulivyokuwa tumewaahidi wapenzi na mashabiki wa klabu yetu ya Young Africa kwamba mwaka huu tuna lengo letu ni moja tu, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania bara. Wengine inawezekana wakaona kwamba kwa nini labda tukufunga, kwa nini hatukushinda, lakini mchezo kama kila mtu alivyouona ulikuwa ni mchezo mgumu, kila timu ilikuwa imepania kuhakikisha kwamba inapata ushindi. Tumetoka sare, ni kitu ambacho sio kibaya, tunazidi kuendelea kuwa tunaokota point kila mechi inapokuwa tunacheza.
Kwa matokeo
Mwakalebela, labda ukizungumzia baada ya Morrison kutoka katika dimba la Mkapa, mashabiki wa Yanga wengi wanaonekana kufurahia kitendo kile, labda bado mna kila hasira kidogo na Morrison.
Mashabiki huwezi kuwazuia kufanya wanalotaka kulifanya. Kwa hiyo wale wenyewe kwao waliona kwamba labda kutoka kwake ni kwamba ameshindwa kupambana na mikiki mikiki ambayo ilikuwepo, na tunamjua Morrison sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Hasa unapokuwa anafanywa sabu au unaona Chama anafanywa sabu, ni kwamba shughuli ilikuwa si ya kawaida kwa wale wachezaji ambao wametolewa kwenye sabu, kwa sababu ni kwamba mabeki, midfielders wa Yanga walikuwa wako vizuri, wamejipanga, na ndio maana wakawa wameweza kuwadhibiti wale. Kwa hiyo mashabiki wanapokuwa wanashangilia ni kwamba wanaona kwamba kweli tumedhibiti wale ambao walikuwa wanategemewa.
Huenda mkakutana nao katika nusu fainali ya Azam Sports Federation kule Arusha, baada ya labda wao wakipata ushindi mbele ya Pamba. Pengine una lolote la kuambia kama makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga?
Kikubwa ni kwamba wapenzi wetu, washabiki na wanachama wazidi kujua kwamba safari tumejipanga kufanya vizuri. Hatujawaangusha tangu ligi ianze, kwa kwenye FA vile vile tumeshinda mechi zetu zote, na hivyo tunaona sema mechi inayofuata yenyewe tutafanya vizuri zaidi.
Okay, mambo ya ubingwa ama mbio za ubingwa bado zipo kwa klabu ya Yanga baada ya leo kutoa sare dhidi ya mtani wenu Simba.
Ya, kama unavyojua anayetufuatia sisi tunamzidi zaidi ya pointi 10. Kwa hiyo na leo tumetoka naye sare, kwa gap liko pale pale. Kwa ndio maana nasema kwamba mbio za ubingwa tunaanza kukaribia. Zimebakia mechi chache, tukishinda mechi mbili au tatu tayari tunatangaza ubingwa.
Tutarajie mkimaliza bila kufungwa.
Hali mojawapo ya rekodi ambayo tunakuwa unajua unavyotengeneza rekodi inakuwa unafanya na Yanga ya mwaka kesho ifanye vile vile kwamba isifungwe. Kwa unavyokuwa unatengeneza rekodi unakuwa unakumbuka kwamba Yanga mwaka 2022 haikufungwa na sisi 2023 hakikisha kwamba hatufungwi. Kwa ni rekodi.
Bernard ni mchezaji ambaye amekuwa akipania zaidi Yanga, lakini ameshindwa kupata matokeo. Unaweza kumzungumzia vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba naisifia ubora wa beki yangu kwamba mabeki wamecheza vizuri na midfielder amecheza vizuri, anaweza kumdhibiti. Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.